Mwaka mpya, mambo mapya, sina dhambi, nimetubu na pesa
Ya nini nijibane, shida zote za nini?
Hauna furaha, haifichi sura yako, najua una mpenzi una
Temo, oh baby.
Kajaomba nirudia, kazirejesha
Hivi bado una hasira?
Sweetest wine, pretty, pretty fine.
I see future, life with you is so brighter. Nakupenda sana, you know that.
Tayari zimekatika siku 32 tangu mwaka 2022 uanze. Siku zinakimbia kweli kweli. Wale watu ambao mlikuwa mnalalamika Januari ngumu, Januari sijui nini, basi furahini na mle bata. Cause tumeumaliza mwezi Januari, mwezi wa kwanza kwa mwaka 2022, na tumeingia mwezi wa pili, mwezi Februari, mwezi fulani hivi wa makopakopa. Kama una mpenzi umwezi basi utapata tabu sana. Siku ya tarehe 14 sijui utakuwa wapi wakati wenzako wakipeana zawadi kama maua, zawadi kama midoli ile na zawadi nyingine kadha wa kadha. I don't know wewe utakuwa wapi. Wenzako watakuwa date wakienda kupata dina huko, wenzako watakuwa mtoko sehemu kama beach huko, wakiponda raha, kila mtu na mpenzi wake. Wewe utakuwa wapi? Ndio utavuna kile ambacho umekipanda. Kama ulikuwa hutaki kuwa kwenye mahusiano, basi utakivuna kile ambacho ulikipanda. Jitahidi katika siku za hapa katikati upate hata kama mtu kakuwaringishia watu siku hiyo ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu 2022, itakuwa ni Valentine Day. As normal as usual. Mwezi wa kwanza kwa mwaka 2022 umemalizika na nimekuja hapa na orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Januari au mwezi wa kwanza mwaka 2022. Nani atashika nafasi ya kwanza? Kama unakumbuka mwaka 2021 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 nilikuwa nakuja hapa na orodha ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri kila mwezi. Na kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa anaongoza. Vipi mwaka huu umeanzaje anzaje? Nafasi ya kwanza atakuwa nani? Nafasi ya pili atakuwa nani? Nafasi ya tatu mpaka nafasi ya 10 atakuwa nani? Kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Naomba nisipoteze muda sana. Tuanze na nafasi ya 10. Nafasi ya 10 tunaambiwa kwamba ameshika Juma Jux. Jux ameshika nafasi ya 10. Huwa haingii sana kwenye orodha, lakini this time around naona ameingia kwenye orodha. Nadhani ni baada ya kutoa wimbo wake ule As Long As You Know. Unafanya vizuri right now katika platforms mbalimbali ikiwemo hii platform ya YouTube. Ngoma hiyo alitoa rasmi Januari 18 na nadhani imemwezesha kwa asilimia kubwa kuingia ndani ya hiyo orodha. Hongera sana Jux. Nafasi ya 9 inashikwa na Nandy the African Princess. Jux anakamata nafasi ya 10 baada ya kuingiza jumla ya views milioni 2.29 kwa mwezi wa kwanza peke yake mwaka huu 2022. Nandy anakamata nafasi ya 9 baada ya kuingiza jumla ya views milioni 3.18. Nafasi ya 8 inakamatwa na Marioo, msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava. Right now anatamba na ngoma yake ile ya Mi Amor, Te Amo. Bonge moja la ngoma, ni ngoma fulani hivi ya mapenzi ambayo imetokea kupendwa na mashabiki wengi wa muziki mzuri, sio tu hapa East Africa, hata nje ya mipaka ya East Africa. Hapa naona wameipokea kwa mikono miwili, hasa huko nchini Nigeria. So Marioo anakamata nafasi ya 8. Mwaka jana alitamba na Bia Tamu. We don't know mwaka huu utakuwa mwaka gani kwa upande wake, na right now uzuri kuna tuzo hapa nchini Tanzania na imani mtu kama Marioo atafaidika nazo sana. Nafasi ya 7 inakamatwa na Lava Lava, Mr. Love Lava Lava. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Januari mwaka huu ameingiza jumla ya views milioni 4.88. Marioo yeye anakamata nafasi ya 8 baada ya kuingiza jumla ya views milioni 3.36. So Lava Lava anakamata nafasi ya 7. Nafasi ya 6 inakamatwa na ALIKIBA. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Januari mwaka 2022 ameingiza jumla ya views milioni 6.47. So anakamata nafasi ya 6 ALIKIBA. Right now anatamba na ngoma yake ya Utu Na utulivu na umebarikiwa. Ni ngoma tamu kweli kweli. Video yake imetoka mwezi Januari na nadhani imemsaidia pia kukamata nafasi hiyo ya sita kwenye hii orodha. Tunaenda kuangalia wale wasanii watano ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwezi Januari au mwezi wa kwanza mwaka 2022 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya tano inashikwa na Zuchu. Zuchu ni hitmaker wa ngoma ya Mwambieni Right Now. Aliachia ngoma yake hiyo Januari 21 na nadhani pia imemsaidia kukamata nafasi ya tano katika hii orodha. So Zuchu anakamata nafasi ya tano. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi wa kwanza mwaka huu ameingiza jumla ya views milioni 9.92. Nafasi ya nne inakamatwa na Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi wa nne peke yake ameingiza jumla ya views milioni 10.2. Hongera sana Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Tunaenda kuangalia wale wasanii watatu ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye hii orodha. Wasanii watatu ambao wamekimbiza zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa kwanza mwaka huu 2022. Ndio kwanza tunauanza mwaka. Nani atakuwa ameshika nafasi ya kwanza? Atakuwa ni nani? Nafasi ya pili atakuwa ni nani? Nafasi ya tatu atakuwa ni nani? Kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Nafasi ya tatu au tutawapigia makofi jamani, anakamata CEO kutoka record label ya Konde Music Worldwide, anaitwa Harmonize. Makofi kwake tafadhali. Tunaambiwa kwamba Harmonize anakamata nafasi ya tatu baada ya kuingiza jumla ya views milioni 16 kwa mwezi wa kwanza peke yake mwaka huu 2022. Kumbuka tu Harmonize ameachia ngoma mpya mwaka huu inaitwa hivyo hivyo mwaka huu 2022, na inafanya vizuri sana. So Harmonize anakamata nafasi ya tatu kwenye orodha akiwa na jumla ya views milioni 16 kwa mwezi wa kwanza peke yake. Nafasi ya pili inakamatwa na CEO kutoka record label ya Next Level Music, anaitwa Vanny Boy RAYVANNY. Makofi kwake tafadhali. RAYVANNY anakamata nafasi ya pili akiwa na jumla ya views milioni 18.7. Kazi kubwa kweli kweli ameifanya, na mwaka huu ameachia audio ya ngoma yake inaitwa I Miss You akiwa na Zuchu. Inafanya vizuri sana kwenye platforms mbalimbali ikiwemo hii ya YouTube. Nafasi ya kwanza atakuwa ni nani? Jamani, huyu mwamba anaendelea alipoishia. Msifikiri ataanzia pale ambapo hakuishia. Mwamba ameendelea pale alipoishia mwaka jana. Azino mwaka jana alikuwa akikamata nafasi ya kwanza kila mwezi. So mwaka huu pia anaendelea alipoishia. Anaitwa Diamond Platnumz. Nigeria wanamuita Mr Electricity. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Mwamba anakamata nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya views milioni 10, sio 10 kumradhi. Diamond naomba unisamehe. Akiwa na jumla ya views milioni 32.2, milioni 32.2. Makofi mengine tena kwa mara nyingine tena tafadhali, mengi sana kwa Diamond. Mwamba ameweza kumaintain, sio tu mwaka jana, kuna baadhi ya watu walihisi pengine mwaka huu anaweza kupunguza makali, ila hali haiko hivyo. Still ameendelea pale alipoishia, na tunaambiwa kwamba yeye kwa mwezi Januari peke yake ameingiza jumla ya views milioni 32.2, namba kubwa kweli kweli kuliko msanii mwingine yoyote yule kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa yote kwa ujumla. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuweza kushika nafasi ya kwanza kwa mwezi Januari mwaka huu 2022. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.